Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi inamkabili alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ikiwemo Enoki Togolani, Watson Mahumange, Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya pamoja na Jackson Lamweri Macha. Sasa siku ya leo mahakamani hapa, mahakama imetaja tarehe ambapo kesi hii hukumu yake itaenda kutajwa. Ikumbuke kwamba kesi hii imesikilizwa kwa muda mrefu zaidi ya miezi 11, na katika kesi hii ambayo tunairipoti hapa, kiini cha kesi ilikuwa ni kuchukuliwa kwa kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara Francis Mrosso aliyelalamika mahakamani hapa akieleza kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hao sita walichukua kiasi hicho cha fedha milioni 90 wakimtishia kwamba halipi kodi kwa sababu hatoi risiti kwenye gereji yake maeneo ya Mbauda jijini Arusha. Kwa hiyo baada ya hapo, ili wasimpeleke mahakamani, wakamwambia awapatie kiasi hicho cha fedha milioni 90. Kwa hiyo mahakamani hapa yeye alikuja kulalamika hivyo na kutoa ushahidi wake na mashahidi wengine upande wa jamhuri kuthibitisha hicho ambacho yeye alikilalamikia, lakini pia upande wa utetezi na wenyewe pia walikuja kujitetea hapa. Kwa hiyo mahakama kwa siku ya leo ilikopo inakuja kwa ajili ya kutaja tarehe ambapo hukumu hii itaenda kusomwa, kwa maana ya mahakama kutoa hukumu, huku pia kupata submission au majumuisho ya pande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa utetezi. Sasa katika mahakama hii kwa siku ya leo, Dr. Patricia Kisinda baada tu ya kuanza kusikiliza shauri hili, mawakili upande zote mbili walijitambulisha. Baada ya kujitambulisha, wakili upande wa jamhuri Felix Kwetukia akaeleza kwamba hamuoni mshtakiwa namba 3 ambaye ni Watson Mahumange. Afisa magereza ambaye ni Ramadhani Misanga akasimama katikati ya mahakama na kueleza kwamba Watson Mahumange kwa siku ya leo wakati akijiandaa kuwaleta mahabusu alipewa taarifa na daktari kwamba Watson ni mgonjwa na akaleta cheti ambacho kinathibitisha hilo na kukabidhisha kwa mahakama. Baada ya kueleza hivyo, akaeleza kwamba pia Watson submission zake au majumuisho yake yapo, lakini bado hayana sahihi, hivyo akaiomba mahakama iwape muda kwa ajili ya Watson kwenda kukamilisha hilo kwa kutia sahihi hayo majumuisho yake. Baada ya kueleza hivyo, hakimu Dr. Patricia Kisinda akauliza kama kuna ombi lolote kutoka katika pande zote, kwa maana upande wa jamhuri na upande wa utetezi, ambapo upande wa utetezi mawakili wote watano waliwakilishwa na wakili Fauzia Mustafa na kueleza kwamba hawana tatizo lolote, na upande wa jamhuri nao akadai hivyo, akauliza kama wote wameshafanya submission, huku upande wa utetezi wakidai kwamba wao wameshafanya submission au majumuisho katika maandishi kwa siku ya jana ambayo ni tarehe 30 Machi mwaka 2022, huku upande wa jamhuri wao wakidai kwamba kwa siku ya leo ambayo ni tarehe 31 Machi wamefanya majumuisho hayo. Kwa hiyo kwa maelezo hayo wote wakawa wamefanya submission, huku Dr. Patricia Kisinda akitoa maamuzi kwa Watson Mahumange yeye kufanya submission zake au kukamilisha submission zake kwa siku ya kesho, kwa maana amempa siku moja. Ikumbuke kwamba Watson Mahumange yeye ni mshtakiwa wa tatu katika shauri hili ambaye alikiri kwamba alifika gereji kwa Francis Mrosso na kueleza kwamba kuna mtu ambaye alimtuma kupeleka pampu na kueleza mahusiano yake yeye na Lengai Ole Sabaya, huku akiomba kwamba aongezewe ulinzi huko magereza. Kwa hiyo leo ameshindwa kufika hapa, na Dr. Patricia Kisinda akaitaja tarehe ambapo mahakama hii itatoa hukumu akisema kwamba ni tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 mahakama itakuja kutoa hukumu yake hiyo. Kwa hiyo akawataka mahabusu warudi mahakamani siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 kwa utaratibu za kawaida za kimahakama kwamba kila baada ya wiki mbili lazima mahabusu wafike mahakamani ili mahakama ijiridhishe kwamba wanaendelea kuwa na afya njema. Kwa hiyo hicho ndio kilichojiri leo. Ni siku 60 sasa zinaenda kuamua hatima ya Lengai Ole Sabaya. Mahakama kwenda kutenda haki kwa pande zote mbili, huenda jamhuri, huenda upande wa utetezi, wakapata haki yao ambayo walikuja kuipigania hapa mahakamani, kwa maana ya kwamba sheria ikapata kwenda kuhukumu au kutoa haki hiyo kutokana na kufuatilia mwenendo wa maelezo ya mashahidi na procedure au taratibu za kesi ambazo huwa zinaendeshwa mahakamani. Mimi ni mwandishi msomi Korumba Daskol Babas, tukutane tena siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 ambapo mahakama itaenda kutoa hukumu hii ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa sita. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Instagram nafahamika kama Korumba Lebabas, wakati Global TV ni Global Publishers. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.